TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu ala rasulil amin. Karibu tena katika mji wa Katunguru, haswa katika msikiti wetu ambao unaitwa Masjid Muhammad. Leo tumepata kheri na baraka kupokea mahafidh, maskari wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao mnaowaona hapa. Hawa ni maskari ambao wamebeba kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakishirikiana na mwalimu wao ambaye kwa jina mtalifahamu hapa mbele tutakapoongea naye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tumempokea shekhe wetu, jina lake na hawa ambao tunaona karibu yake ni watu gani?
Naam, mimi jina langu naitwa Sheikh Hassan al-Basri bin Amri. Na hawa mnawaona wako hapa ni wanafunzi zetu ambao wanapatikana katika mji wa Charama Gahai.
Naam, nimeona ni wengi sana. Idadi ya wanafunzi wako wanafika ni idadi ya wanafunzi wangapi?
Ndio, wanafunzi wangu kwa idadi kamili wanafika 100.
La ilaha illa Allah. Kwa hiyo leo kuna nini haswa special ambacho ulichokileta katika huyu mji wa Katunguru?
Naam, katika mji huyu wa Katunguru tumewaletea kheri. Yaani tumekuja kwa lengo la kuweza kuifanya musabaka tul Qur'anil Karim katika mji huyu wa Gatunguru, na lengo kubwa ni kwa sababu ya kuwahamasisha Waislamu wa Gatunguru wahamasishe watoto wao pia na wao wasome kutokana na neema nzuri kama hii ambao wameipata pia katika mji wao huyu wa Gatunguru.
Wanafunzi hao na takriban muda wa kiasi gani uko nao?
Kwa kweli wanafunzi hao hapa tunaendelea sasa hivi hapa miezi 5. Tangu tulianzisha masomo yetu tuna miezi 5, ndio kiwango ambacho tumeenea hivi sasa, miezi 5 inshallah.
Na haswa leo musabaka wa leo ni kuanzia juzu ngapi mpaka kwenye juzu ngapi?
Naam, katika musabaka wa leo ni kuanzia juzu limoja na juzu mbili amma na juzu mbili amma na tabarak, kwa sababu kama mnavyoona muda wetu ngaliki ni mfupi, tuna miezi 5 tangu tulianza masomo yetu haya. Kwa hivyo leo tumependelea tuweze kupima vipaji vyao na utaratibu, na inshallah tunatarajia mwezi wa Ramadhani washiriki kwenye msabaka ambao tutakayeandaa na madrasa 10 tutakazoshirikiana nazo, watakuwa wameshafika hata kwenye juzu 5 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama sikusikia vibaya, unamaanisha kwamba ulianza nao toka kwenye alifu mpaka kuendelea hizo juzu 2 au uliwakuta kidogo wamehamasika?
Ndio, baadhi yao tumewakuta wamehamasika na baadhi yao tumemwanzisha kabisa kwenye utaratibu wa mwanzo kabisa yani.
Na kwa sasa wanataka kufanya musabaka wa juzu 2.
Ndio.
Mungu atupatie taufik, wacha tutizame musabaka utakavyoendelea, kisha ndivyo tutamjua Sheikh Hassan Baswari kweli kawalea watoto katika dini au la.
Haya, inshallah.
Tupatie muda, utupatie majira yenyewe. Assalamu alaykum
wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sikusikia vizuri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, baada ya kumsikia binti Farida, acha tumkaribishe inshallah Shaaban kijana wetu, ili naye pia atupatie kisa kidogo, alafu tuendelee na musabaka wetu inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahbabuna alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Rabbi, inta Rabbi tarabaita bi rububiyyati wa rububiyyatu fi rububiyatika ya Rabbal alamin.
ستار تسترت بالسترة والسترة في سترتك يا ستار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amashimwe makuru makuru abere Allah subhanahu wa ta'ala. We Allah yadushoboje kudushikana kuri uno munsi, si ku bushake bw'iwacu cyangwa si ku bundi bushake bw'abantu, ni ku bushake bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hari abifuza ko bari gushika kuri uno munsi, gusa Allah subhanahu wa ta'ala ntiyakibaye abibashoboje. Gusa nje na wewe Allah subhanahu wa ta'ala yadushoboje. Kuri ibyo rero ni kumushima. Kuri ibyo Islam twashaka tuvugane n'akahadithi kamwe canke ikisa c'intumwa yacu Muhammad sallallahu wa alayhi wasallama. Harabaye umufarume agira asezere inosi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abandi bagenzi biwe bamubaye ati vuga la ilaha illa Allah. Yeye yaciye avuga ati law kana ba'ida. Barasubira kandi baramubaye ati vuga la ilaha illa Allah. Aca avuga ati law kana shadida. Barasubira kandi baramubara ati vuga la ilaha illa Allah. Avuga ati law kana kamila. Baca baja kubaza intumwa yacu Muhammad sallallahu wa alayhi wasallama, baramubariye ati ujya musahaba twamubariye ati avuge la ilaha illa Allah, avuga ati law kana ba'ida. Turasubira kandi turamubariye ati avuge la ilaha illa Allah law kana shadida. Turasubira kandi turamubariye ati vuga la ilaha illa Allah law kana kamila. Intumwa yacu Muhammad sallallahu wa alayhi wasallama yaciye imubarira ngo, yaciye babarira ngo haya yavuga ati law kana ba'ida, yavuze ati iyo yari kuba ari kure. Waislam yarahuye n'ikimuga bariko baraja gusenga, aca aragiheka bagiye gusenga kugira banyaruke. Rero Allah subhanahu wa ta'ala acamwereka cya ciza yakoze. Rero yaciye avuga ati iyo ahari kuba umusigiti, iyo ari kuba umusigiti kure, uno munsi nari kuba ndonse ibihembo bingana gute? Arasubira ahandi avuga ati law kana shadida, iyo yari kuba ari nshasha. Yarahuye n'umusegere urya avuga ati ngo mume impuzu, babasegereza basaba impuzu, acamuha iyitabuse. Rero Allah subhanahu wa ta'ala yarako aramwereka cya ciza yakora. Rero yaciye avuga ati iyo yari kumuha nshasha, impuzu nshasha, uno munsi nari kuba ndonse ibihembo bingana gute? Haya avuga ati law kana kamila, iyo nari kumuha wose. Yarahuye ariko ararya umukate, umuntu ashonje aramusaba acamukatirira igipande cy'umukate. Rero Allah subhanahu wa ta'ala acamwereka cya cyiza yakora. Rero ariko aravuga ati iyo nari kumuha umukate wose uno munsi nari kuba ndonse gute? Kuri ivyo Islam iki kisa kiduhanura yuko ko twofashana. Nubona mugenzi wiwe, mugenzi wawe ashonje, ntureke kumugaburira kandi ubifise, ugatwenga ukanezerwa kubera mugenzi wawe yaraye inzara. Wesilamu, ubwisilamu si uko butwigisha, ubwisilamu butwigisha yuko ko twokundana. Kuri ivyo wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Takbir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Takbir! Waislam takbir! Huyu ni kijana wetu Shaaban, mashallah, anatushauria jambo lizuri. Waislamu tupendane, tusiwe wabakhili, tupendane. Mapenzi ni ya kwanza katika dunia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa katika hichi kiti pimepita watu watatu. Wa kwanza alipita Sumaya akituhusia elimu. Wa pili akapita Farida akituambia tu wala tanaru birra hata tunfiku mimma tuhibbuna, hautokaa ukawa mwaminifu mpaka Kile unachofanya nini, unachokipenda. Na huyu pia katufunza tupendane. Ndugu yangu Waislamu, tusiwe wenye kusikiliza masikio ya kusikia tu, bali tusikie huku tuweke nia ya kutenda inshallah. Bila kawia, nadhani inshallah tunarudi katika musabaka. Bila kawia inshallah tunarudi kwenye musabaka, tunaendelea na musabaka wetu, watu wa juzu mbili. Sasa